Ukiwa umelala usiku, mpo chumbani, moto kaanza kuwaka sebuleni. Ishawahi kutokea siku moja kwenye ITV iluka hiyo, walikufa watu watano. Alikufa mama, watoto wake watatu na wifi yake. Moto ulianzia sebuleni, then ukaanza kusambaa. Wao walikuwa chumbani. Baadaye kurupuka wanakuja kukuta moshi umejaa. Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna moto na kuna moshi. Umelala usiku umekurupuka, unakutana na moshi mwingi. Kwenye moshi unachotakiwa kufanya ni vile vile unaenda loa. Kwa sababu ukisimama, ukikimbia, ukitembea umesimama, utavuta ile carbon monoxide, ile moshi. Ukivuta moshi, ubongo ukikosa oxygen, utaanguka chini. Pale anakuwa mzima pale. Sasa unakuta mtu ukianguka chini uokolewe. Sasa kama hujaokolewa pale ndio unakuja kuungua na moto. Unasema huyu ameungua na moto. Mtu aanzi kuungua na moto. Alifeli kutoka nje. Kwa nini amefeli kutoka nje? Lazima alivuta carbon monoxide, alivuta ile moshi, akacollapse, akaanguka chini. Kwa hiyo ninachokufundisha sasa mtu leo ajue kwamba hilo linaweza likatokea. Atambae chini, awaambie watoto watambae chini na yeye mwenyewe atambae chini, waweze kwenda kutoka nje. Wakati huo moshi umejaa, moto sio mkubwa. Moshi ukiwa mwingi, moto unakuwa mdogo. Moto ukiwa mwingi, moshi mdogo. Hiyo nafikiri watu wanaelewa. Lakini ikitokea bahati mbaya ni moto umewaka. Sasa hii ni tekniki nyingine, nalishai kusema hapa. Nunua nyundo hata ya kilo 10, kilo 5, nyundo ya kilo 5.
Nyundo.
Nyundo inaweza kukuokoa.
Nyundo, nyundo, nyundo.
Ukatumia chumbani kwako ukaweza kuvunja hata ukuta ukatoka nje. Mwingine anasema kuvunja ukuta inakuwaje? Unaweza ukavunja. Unajua kwenye dirisha kuna engo zile. Ukipiga kwenye engo zile unatoka. Kwa ukijumlisha na ile panic ya moto, unatoka mara moja.
Piga wenyewe wenyewe. Mara moja.
Sasa kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hiyo, ni tahadhari.